Ngojea mimi na wewe, ahadi zetu sasa kweli zimetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe.
Keleni na sauti zenu kama magari ya mapulizio yamegongana uso kwa uso na gari la vyombo vya udongo. Masauti yanapishana kama machungwa yamwagwa kwenye mteremko, na mko bize kuchagua nyimbo za mapenzi. Popote muendapo mtakuwa naye pamoja nani? Kuwaza tu uzinzi. Nikifunua vichwa vyenu hapo sione kufuatana na mwana wa Adamu. Kazi tu kufuatana magonjwa. Mnakuja tofauti, maondoko wawili wawili. Nikisikia mimba huyu mtawamezesha vinanda nipasue vizazi. Masimeno teumi yanaita manyimbo ya anasa. Mtamshika Mungu. Hiyo ni simu ya nani inayoita?
Ni yako. Ni yako ya mwalimu.
Nani kabadili mlio kwenye simu yangu? Nani ajua password? Yaani badala mje kuimba mnakuja kunikagua kagua simu. Nani kapata funguo ya simu yangu? Mnajua kabisa natumia generator na mnakuja kunichunguza chunguza tu ili walibukia au?
Sasa mwalimu, tunafanya mazoezi saa ngapi? Kila siku naongea tu muda wote.
Nisiongee, mdomo nimepewa wa ofa. Ukiisha bando naziba. We hivi kwanza majikuta kina nani? Hivi nikiwaambia muimbe nyimbo za mnaowapenda, wenyewe wakawasikia, watawatamani kweli? Hivi tu mkiimba kwaya waumini wote wanalala. Hizo bongo flavor ndo mtaweza?
Usitudharau, hicho ni cheo tu mwalimu, ila maisha yanabadilika. Hauwezi jua nitakuwa nani kwenye mziki. Wewe ushazeeka, si bado damu inachemka.
Umeniambia nimezeeka. Ebu haya nisije nikaongea mambo ya ajabu kakimbia kanisa bure. Kumbe uko vizuri. Haya, wewe fanya ni Zuchu. Kwaya sio kipaji chako. Umekosea njia. Haya, tuoneshe uzuchu wako.
Nyimbo gani?
Mpigie Zuchu.
Basi naimba. Ndo ujue kama vipaji vipo. Pablo, ukigusa biti nashtuka, naona kama napanda mizuka na kichwani shanigea chupa. Lazima irudiwe sababu nataka tena. Ili ngoma limenikuna kwenye mtima na sitaki nishauliwe kwenda nyumbani mapema. Kidalikia antena, zungusha antena, kidalikia antena, zungusha antena.
Basi mama antena. Unaitwa nani maana we mgeni kwenye kwayani?
Naitwa Paulina ila mtandaoni natumia Cute P Princess.
Kwa ukiuti gani? Kome kama mtungi wa shisha eti princess. Princess ungekuja kwa miguu. Yaani watu fokea alafu eti hawezi jua mbeleni nitakuwa nani kwa sauti gani hiyo ya kuhamasisha mbu ang'ate. Kazi tu kuharibu nyimbo za watu, mdomo tu kushika maandiko ya hovyo ya kwanza na ukaleta mimi mzee. Nilitoa ushuru kwa Zakayo na leo nitatimua viburi wote. Eti naitwa Paulina. Kuna tofauti kati ya Paulina na Paulimba. Wewe ni Paulimba, kwenda huko. Hata nikiimba mwenyewe inainshu. Eti inainshu. Inaunsu eti inaunsu eti inaunsu. Na wewe Dorcas.
Abe?
Fanya we ni Nandi na uwe makini, maana we na shoga yako ndo wa kwanza kunisema swali zangu fupi. Mnaleteaga vitambaa. Leo nakusanya uchafu wenu wote. Twende kazi, imba nyimbo ya Nandi.
Nahisi dalili nimenenepa mwili, hata ngozi yangu inanawili.
My Lord, I wonder.
Yeye ndo kipenzi changu alonipa Mungu, furaha yangu na mengi peke yangu.
I wonder.
Baby natamani nifungwe moyo uone nilivyo ndani.
Basi wewe subiri. Umpe moyo wako nani? Na ulivyokuwa na moyo mchachu, moyo ushapandisha ajali mabodaboda wa watu. Kila siku unakuja na bodaboda mpya. Ukifika unampa namba, namba zao za nini kila siku na bodaboda mwingine? Au unatokeaga mkoani? Kakifika hapo nasikia kabisa perfume kananukia kamchongoko, mwili hauna nyama, shepu kama njita kiberiti imekatia katikati, unaona kabisa perfume inanukia hii, labda inapatikana pharmacy. Kumbe kinanuka kinga, kinatembea kinga bako kwenye mawigi. Haya, fungasha magonjwa yako, mshike mkono shoga yako, kiatu kilie, mpigie bodaboda yako kama atokea mkoani, aje safari ianze sasa hivi. Kione kilivyopinda miguu. We Kevi.
Naam.
Nisikilize. Fanya we ni Jaiva. Si una bezi? Kwenye kwaya bezi lako natumia kwenye zia wanakwaya. Sasa imba nijue nabaki kundini au naenda na wenzako mkoani.
Awe, Jaiva. Yule mtoto kaniona kati napendeza. Akiniangalia huku macho nalegeza. Nami kijitumua na tumusa na tomeza, nachombeza. Nini? Sijazoea ni mambo ya kibinadamu.
Ha ha ya yamenishika.
Ni majini yalokushika, ni majini. Nakwambia ujifanye jaivo na mchanganya na Nandi. Yamekushika manini? Magonjwa ya wafanyakazi wa kanisa. Mnajifanyaga mnakuja na maombi ya usiku, kumbe mnakuja kuombana kushushana mavazi, mbadilishane majasho ya dhambi. Leo leo mnajifanya mnapenda nyimbo za dini. Toni gani watuimbia hiyo? Kutoka na kati napendeza, na mimi na juu ya meza. Toka na ng'oa nanga hapa na usigeuke nyuma. Saki waimbaji wajinga mimi. Na wewe jifanye Maua Sama.
Okay. Oh baby, ukinigusa nyanga nyanga mwenzako sijiwezi, mikipofu na papasa juu yako, nahisi hakuna amani sipokuona nyumbani, moyo umejawa tafarani, kwichi kwichi chumbani, hazishi kichwani, hasa ukiwa mbali nami, chochea kuni kwa kishindo, jiko lako ni mimi.
Wewe mweka hazina wa kanisa, kujifanya mtaratibu, sadaka unahesabu huibi hata 100. Kutubu kwenyewe wa kwanza, hata ukimkanyaga mende unalia, kumbe kinatembea na mlinzi. Mgomba nyuma ya kanisa kila siku unazidi kuilalia upande mmoja, kumbe kuna mizoga ya kondoo zinazotalimu kwenye kanisa zishafanya kitanda. Ndio maana ule mgomba ukitoa ndizi kuiva ni maji mara mbili kama harage, kumbe ndizi zina ngozi ya dhambi. Toka, toka na wewe hapa. Na wengine sasa kuwasikiliza wapiga ngoma na nyinyi sepeni kazi kupiga mimba watoto wa watu. Sepeni. Nitaimba mwenyewe. Na wewe unanipigia bila taarifa. Halo.
Sasa hizi naongea na Sefu.
Sefu kijampo hicho, kuna aina mbili ya kijampo, Sefu na Yusufu. Mbona hujakosea kutuma hela? Umeshiba maembe eti eh? Mbona umekata? Mchungaji mwenyewe mpaka sasa hivi hajafika, ngoja naye siku anivuruge. Akifika hapa anze, oh, unala sana. Besa bendi sio hazijakaa sawa. Sijui viti vimeenda kushoto kulia, sijui ni nini. Ehe, nitakuvua suti kwa mshangao.
Jamani, kwa nini ameniacha mapema? Wiki ijayo ndo ndoa jamani, afu nakufa kweli. Na atanipenda mimi.
Jamani, poleni, poleni. Marehemu kafa na nini?
Ah, kajinyonga.
Hii, jamani, kafakamia mapenzi amemnyongesha jamani. Ngoja nikasalimie wafiwa.
Jamani, inauma, mimi siwezi kuvumilia.
Hii, jamani, poleni.
Yombo, umefuata nini kwenye msiba wangu? Wewe ndo mchawi mwenyewe. Haya, mume wangu kafa, mle nyama sasa.
Jamani, mimi nimekuja kistaarabu kusalimia niondoke. Kama nimekosea nisameheni, na nimekuelewa, endelea kulia, naondoka.
Yaani umemuua bado unaamua kuja na kumzika. Eti umekuja kusalimia, umezaliwa naye, uchawi tu. Na kibagasha chako kama ganda la limao. Toka nje, mchawi mkubwa wewe.
Mungu nipe nguvu za kuondoka.
Ndio maana nilikuacha. Nyota yako ni afisi kupenda na wachawi, na utapata mwanamke kama mimi.
Ni kweli sitamani atokee na wala sitaki atokee hata kwenye ukoo wangu. Mwali Kigego manyota ya kitanzi, unanyongesha tu mabwana zako. Mume wako amejinyonga kisa nini? Nitaka kushangaa. Mbona mmekaa mwezi mzima umeongezeka nini ambacho mtu kakuvumilia? Tukianzia mguuni, ukisimama haueleweki, unaangalia wapi? Kisigino na vidole vinalingana. Wembamba sasa kama mama wa viwembe. Na wewe siku ukifa akachukua sigara akatoa tumbaku ya ndani ganda la jua akuvisha kama sanda. Linakutosha vizuri. Kiuno chako ndo toba Maulana, kama vyuma vinasagana. Ukitembea mifupa haieleweki, mifupa haielewani ndani humo. Ukitembea kulia kokokokoko, kushoto kekekekeke. Kuumiza tu watu meno barabarani na hiyo shepu kama kisosi, mwili umekomaa. Wewe mwanamke utofali la kuchoma.
Babangu taratibu, tupo msibani.
We naye bulia uondoke. Mfiwa mwenyewe na mdomo, wewe naye unanipangia la kuongea. Mama wa marehemu, mama wa mfiwa. Na kama ni mama wa mfiwa nakupa pole. Bora kizazi chako ungeking'oa ukaenda ukategea samaki kuliko ukae miezi 9 kuja kutolea hii socks ya shule. Mwenye skuna, mwenye simpo, mwenye wanchoma kumoyo, mwenye laba. Ni kuweka tu mguu hata kama unanuka, muhimu hauna funza. Kutafuta tu wanaume na kuwatapeli. Ulivyoona mimi sina nyumba nimepanga, ukaondoka ghafla tu. Ukapasua njia ya kwenu kama uliachua fimbo ya Musa. Kujifanya mwanadini kumbe mwanakuzini. Si weekend, si siku za kazi. Hiyo ilikuwa ni intro. Naondoka, marehemu asijisikie vibaya. Nitarudi siku ya matanga. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakristo wanasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Haya, mkazike, nitarudi siku ya matanga.